Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nuril anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata almuslimin, tunajitumia hasara katika uhai wetu na maisha yetu ya chini ya kalima cha la ilaha illa Allah, baada ya kujitumia faida na mafanikio na mavuno kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa hii tunaojitumia katika uhai wetu na chini ya maisha yetu ya la ilaha illallah ni kuacha swala. Waislamu wingi wamekwenda kwamba katika uhai wetu huu kuzidharau swala na kuziacha swala, au kuswali baadhi ya swala katika swala tano na baadhi ya swala nyingine kuziacha. Na hapa ndipo Mwenyezi Mungu anaposema fawailul lilmusallin, adhabu kali ni ya Waislamu wenye kuswali, kwa sababu swala zao alladhina hum an salatihim sahun, kuswali swala za mapaku mapaku, nyingine anaswali nyingine haziswali. Basi mtu kama huyu fawailul lilmusallin, adhabu yake ni kali sana kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni hasara tunaojitumia katika chini ya kalima chetu cha la ilaha illa Allah, kwa sababu unapotemka la ilaha illa Allah tayari umelazimika na ibada kubwa kama hii ya swala. Na hakuna udhuru Muislamu kusema kwamba mimi nina udhuru wa aina yoyote. Chukua hii kaida katika sharia, hakuna udhuru wowote unaokufanya wewe uweze kuiacha swala, hakuna ila sababu mbili katika sharia. Na sababu ya kwanza ni ada. Mwanamke akiwa katika ada yake ya haidhi, sharia imemruhusu asiswali kabisa. Hadithi ya Sayyidatina Aisha asema, kunna nu'maru biqada'i siyam wala nu'maru biqada'i salah, tulikuwa tukiamrishwa sisi na Bwana Mtume Muhammad, tulikuwa tukiamrishwa na sharia yetu hii ya Kiislamu tulipe funga, lakini tulikuwa hatuamrishwi tulipe swala. Swala mwanamke akiwa na ada na ziada na halazimishi kulipa. Sasa maal asafi shadid, mwanamke kwenye ada ameambiwa siswali, na kuna baadhi ya wanawake hawako hata kwenye ada lakini hawaswali. Na maal asafi shadidi, masikitiko makubwa zaidi, kuna wanaume ambao ni Waislamu na hawana ada lakini hawaswali. Sasa je, wewe waacha kuswali, tukwambie na wewe kwenye ada? Mtu wa pili ambaye ameruhusiwa kisharia kuwata sala ni almajnun, mwandazimu. Mwandazimu ameruhusiwa kuwata sala kwa hadithi mbili ya Aisha na hadithi ya Sayyidina Ali bin Abi Talib. Hadithi ya Sayyidina Ali bin Abi Talib, rufia alqalam an thalathin, mmoja wao ni anil majnun hatta yaqila, na katika hadithi ya Aisha rufia alqalam an thalathin, mmoja wao ni almajnun hatta yafiqa, ni mwendawazimu mpaka apate nini? Apate akili. Hawa ndio watu wameruhusiwa kuacha swala kabisa, wasiswali wala hawazilipi, watu wawili kama hawa. Lakini asokuwa hawa wawili ni lazima swala aziswali, na ikiwa amepitiwa ni lazima swala ile ailipe. Maal asafi shadid, katika umma huu wa chini ya la ilaha illa Allah kuna watu hawaswali kabisa. Zingatia haya, tia akilini haya, unakwenda katika hasara na unakwenda katika majuto kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikisilihi sala, basi amali nyingine zote zinakuwa zimekuwa sahali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tengeza sala yako, tengeza sala yako, tengeza sala yako, na amali zako zote ziwe nyepesi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum.